Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza, anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, si hadithi, mwambie. Umetangaziwa nini? Umetabiriwa nini maishani mwako? Mwambie. Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza, anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, huyu Yesu, mwambie Yesu, huyu Yesu, mwambie. Si sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza, anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, si hadithi, mwambie. Huyu Yesu, si hadithi, mwambie. Umetangaziwa nini? Umetabiriwa nini maishani mwako? Mwambie. Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza, anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, huyu Yesu, mwambie Yesu, huyu Yesu, mwambie.
Kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Hey. Mwambie Umetangaziwa nini? Umetabiriwa nini maishani mwako? Mwambie. Unaumizwa na nini? Je, una hofu gani maishani mwako? Mwambie. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, huyu Yesu, mwambie Yesu, huyu Yesu, mwambie.
Hebu twende mbele za Mungu tukamwite Mungu kwa ajili ya mkutano unapoenda kuanza muda huu. Hebu mwite Mungu akazidi kuhusika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakutukuza na kukuinua Mungu uliyejaa heshima na mamlaka. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetupatia kwa wakati huu tena na katika viwanja hivi, ikiwa ni siku yetu ya leo, siku ya tatu ya mkutano huu, tunakutukuza na kukuinua kwa kibali na neema hii ambayo Mungu umetupatia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakutukuza na kukuinua Mfalme uliyejaa heshima na mamlaka. Hakuna aliye kama wewe Jehova Nisi. Tunakutukuza kwa ajili ya nguvu yako, tunakutukuza kwa ajili ya uwezo wako, tunakutukuza kwa ajili ya kibali hiki ambayo Bwana umeweza kuachilia katika siku ya leo na katika viwanja hivi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, usifiwe mfalme. Asifiwe Yesu, usifiwe mfalme. Asifiwe Yesu, usifiwe mfalme. Asifiwe Yesu, usifiwe mfalme. Asifiwe Yesu, usifiwe mfalme. Yesu, asifiwe.
Makofi ya chini, makofi ya juu, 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 makofi ya chini.
Tunacheza, tunacheza, tunacheza kwa Yesu, tunacheza, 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 tunacheza kwa Yesu, tunacheza. Haleluya!
Amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao wenye mateso. Amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao wenye mateso.
Roho wa Bwana juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Roho wa Bwana juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao wenye mateso. Amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao wenye mateso.
Kuachilia waliofungwa kuwa huru, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuachilia waliofungwa kuwa huru, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Watu wote muwe huru, huru.
Haleluya! Tumemleta Yesu mahali hapa. Tumefanya mkutano siku 3, lakini zimebaki siku 5. Usikubali mkutano ukaisha bila wewe kufunguliwa kwa kitu chochote, wala bila kumpokea Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya! Anakutafuta ili akutoe huko kwenye dhambi ambayo unang'ang'ania. Lakini jana siku ya pili tukaona ya kwamba Yesu anakutaka utubu, na siku ya leo ya tatu tunaendelea kuzinena habari njema za Yesu. Sikiliza nikwambie, maisha yetu tulio hapa duniani sio maisha ya kudumu. Hatutakaa mahali hapa kudumu. Kila mmoja hatakaa mahali hapa adumu, sio mahali petu pa milele mahali hapa. Lakini Biblia inaniambia kwamba ipo siku moja ambayo Yesu atarudi, na kisha kurudi Yesu atawachukua walio wake, atawachukua watakatifu, atawachukua wenye moyo safi, atawachukua watu wenye dhambi. Hivyo jioni ya leo ninakualika mama yangu, hivyo jioni ya leo ninakualika baba yangu, dada yangu na kaka yangu, utubu urejee kwa Yesu, kwa sababu Yesu ameenda kutuandalia makao. Yeye ameenda kutuandalia sehemu nzuri ya kuishi, wala mahali hapa sio duniani, sio mahali petu pa kuishi, kwa sababu hapa ni mahali pa mateso, ni mahali ambapo pamejaa shida, ni mahali ambapo pamejaa taabu nyingi. Yesu ameandaa kitu chema kwa ajili yako, ameenda kukuandalia makao ya milele, ameenda kukuandalia makao ya milele. Haleluya, haleluya! Unachotakiwa ni utubu, uache dhambi zako, uache uzinzi wako, uache uchawi, uache ulevi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba bali wasioamini, waoga wote, wachawi wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto ya kiberiti. Usitake uende jehanamu, kwa sababu Yesu amekuandalia sehemu iliyo nzuri, kwa sababu Yesu amekuandalia makao ya milele. Haleluya! Mshangilie Bwana.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tasoma mistari michache tu, michache tu. Mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Kila aliye na pumzi ampigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Siku moja Yesu alipokubali kuja duniani kwa ajili ya kukubali kuteswa na kupata dhihaka zote kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, alipokuja duniani akaanza kuhubiri habari za Mungu, ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, ya kwamba mwanadamu aweze kuacha dhambi zake. Yesu hawakumwamini kabisa, na kwa jeuri yao walimtenda mabaya, na kwa bahati mbaya kabisa wakamuua wakidhani ya kwamba wamemaliza. Sikiliza nikuambie, uko tayari niseme kwako? Yesu alipoendelea kufanya uvumilivu wote, kwa maana alileta neno ambalo ametumwa na Bwana, kwa sababu siku moja malengo ya Mungu ni mwanadamu aweze kuishi maisha ya milele. Yesu alikubali kuuliwa, Yesu alikubali kuvuliwa nguo, Yesu alikubali kutemewa mate, Yesu alikubali kuzikwa, lakini siku ya tatu Simba wa kabila la Yuda aliweza kukataa, mimi si mtu wa kufa, ninaondoka, ninaliacha kaburi. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza kidogo nikueleze, sikiliza kidogo nikueleze, sikiliza kidogo nikueleze. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba hampaswi kuhuzunika, hampaswi kuteseka mioyoni, hampaswi kupata tabu, hampaswi kupata mashaka, maana mimi naondoka naenda kwa Baba kuandalia mahali, ili ya kwamba kama ukiacha uzinzi, kama ukiacha ulevi, kama ukiacha uongo, kama ukiacha umbea, kama ukiacha tamaa mbaya, kama ukiacha matukano, kama ukaacha na yanayofanana hayo, utaingia katika mji ule ambao Bwana ameenda kutuandalia. Sikiliza nikueleze mtu hapa, sikiliza nikueleze mtu hapa. Yapo maisha baada ya kufa, na mwanadamu kufa na atakufa. Yapo maisha baada ya kufa. Sikiliza nikueleze kidogo tu uweze kunisikia.
Zipo siku zinakuja ambazo zinatisha sana. Ole wako wewe usiyesikiliza maneno haya, maana Bwana yu karibu kurudi, naye atakuja mahali hapa. Atakuja kuangalia watakatifu tu waliokubali kulipokea neno la Bwana. Ole wako wewe mbea, ole wako mwenye kiburi. Bwana yuaja mapema, atakukuta uwapi. Maana baada ya kufa inafuata hukumu. Ewe mama wewe, usikilize. Bwana anataka uokoke. Kama usipookoka ipo jehanamu. Sikiliza nikueleze, mwanadamu aliyepo duniani, hata kama awe ni mfupi, hata kama awe ni mrefu, awe mnene kama mimi, awe mwembamba kama mimi, awe ana upara kama mimi, amewekewa maneno mawili, amewekewa mambo mawili, kama si uzima, jehanamu. Ole wako kama hutayasikia maneno ya Mungu, utaingia jehanamu. Yaani katika mlima wa mashujaa kwa nyuma yake aliyekubali kuokoka, tumesikia habari zake leo, ameondoka kaburini. Kumbe Yesu amekuja duniani kumchukua Mama Juma. Ya nini wewe ubaki? Ya nini wewe ubaki? Fanya haraka leo uokoke. Bwana anakuja kuchukua waliookoka tu. Kama wewe hautaokoka, motoni. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wote waliookoka wataenda mbinguni. Kama hutaokoka utatupa motoni. Mle ni mateso, ndugu yangu, usiambiwe. Ni mateso ambayo hajawahi kutokea kabisa. Mateso yale huwezi ukamkumbuka mkeo, huwezi ukamkumbuka mume wako, wala wewe mzazi huwezi ukamkumbuka mtoto wako. Kila mmoja anapigika kivyake. Kama ulikuwa mbea, moto utakushambulia kama ulivyofanya umbea. Kama ulivyokuwa mwongo, moto utakushambulia kama ambavyo ulifanya uongo. Ya nini ya kukute haya yote? Ya nini ya kukute haya yote? Njoo haraka kwa Yesu. Yesu anatamani uokoke leo, maana ameenda kuandaa mahali salama kabisa ambapo pametengenezwa pakawa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Mathayo 11:28 neno la Bwana linasema ya kwamba, usikie maneno ya Yesu alivyosema, anawaambia wanafunzi wake, njooni kwangu, Bwana kumekaribia. Ewe ndugu yangu mtu wa Mpwapwa, Yesu yuko katika mji wako, anatembea kwa kunena neno lake hapa ya kwamba yeye anatamani uweze kuacha mambo ambayo ni mabaya, umrudie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, maana yeye ni mwaminifu kabisa. Kama ulikuwa una pesa, Bwana atafanya njia. Bwana, mbona na sisi tulikuwa hatuna pesa, lakini Bwana tulipomwamini pesa tu inapatikana. Kama kula tunakula, kama kunenepa tunanenepa, na Yesu tumembeba moyoni. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie kusema amen, nisaidie kusema amen, nisaidie kusema amen. Sikia nikueleze, Yesu atakaposhuka hapa baada ya sisi kwenda mbinguni katika mji wa Yerusalemu, ni mji ambao hauna mavumbi kama ya hapa Mpwapwa. Ni mji ambao umepambwa kwa kila namna ya madini, sio madini ya hapa Tanzania labda yanayopatikana pale Mwadui Shinyanga. Ni madini ambayo ni mabaya tu hapa ya duniani. Majengo unayoyaona Dar es Salaam yote, kule mbinguni ni sawa na mapafu tu. Jiji la mbinguni linapendeza Bwana, jiji la mbinguni ni safi mno. Fanya haraka uokoke, fanya haraka uokoke. Tumeandaliwa makao ya milele mbinguni. Yesu ameenda kutuandalia makao, lakini usipookoka huwezi kwenda, huwezi kabisa, huwezi. Hata kama ungelikuwaje, huwezi kwenda. Bwana yapo mambo mazuri atayafanya, mbona usiwahi kuondoka? Bwana atakubadilisha kabisa. Leo hii unatembea, watu wote wanakushangaa, lakini ukimpokea Yesu atakupendeza kabisa. Utakuwa mbona mzuri tu, kama kutembea kwako ulikuwa unaenda hivi tu, kama lile vitu ambalo lina akili hivi, lakini ukiokoka unaanza kutembea hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu atakaposhuka duniani atafika kwanza hivi kili pale mawinguni kutakuwa na ukigo fulani, kufika pale duniani kili. Atakapofika pale atatabasamu kidogo. Akitabasamu tu, walio na mapepo yote yanaondoka.
Yesu atakohoa kidogo, dunia yote itatikisika, tetemeko la ardhi kubwa litatokea. Sasa hapo ndipo Bwana atakuwa amekuja. Itakuwa ni aibu kwako, itakuwa ni aibu kwako, itakuwa ni aibu kama utakubali kuokoka, itakuwa ni aibu. Leo hii unakula, leo hii unaona ya kwamba sisi tunafanya hapa kama vile tumekosa akili. Haya mambo tunayasema kama mzaha, lakini yapo, yapo. Ukubali usikubali, mambo haya yapo. Kubali kuokoka leo, Bwana kutengeneze. Yeye ni Mungu ambaye akinena lazima atende, aliyoyanena lazima yatimize. Na ndiyo maana tunakutaarifu na wewe, ili Bwana asije akatudai sisi hatukukueleza. Ndugu yangu, mtu wa MPWAPWA, Yesu yuaja mapema, anataka aje akukomboe haraka. Watu mliokaa wote wote mje hapa, njooni, fanyeni haraka kuja, tukiwa tukiimba huu wimbo mzuri. Hebu sogeeni huku ndugu zangu, msije mkafikiria kwamba mimi nina mali mno, siwezi nikaokoka nikafanana na hawa. Sikia nikuelezea tu maisha baada ya kuondoka duniani, na baada ya kuondoka duniani tutaenda mbinguni. Wewe uliyebaki kule, njoo tu nikushauri mama. Njoo mama, njoo. Yesu anatamani ya kuokoe leo. Heri wewe kama utaokoka wewe leo, maana Bwana anatamani ya kutoe katika mateso hayo yanayokuja baadaye. Mateso haya mimi ninaisiyapendi kabisa, na mimi nataka leo wewe uwe mmoja wa yale ambayo utayapenda haya. Uliyenyanyua mikono yako, endelea kusogea mbele nikuone. Sogea huko mbele, wasaidieni. Na wewe ambaye unajishauri kule, shetani anaendelea kukushauri usiende. Hiyo ni sauti ya shetani, hiyo ni sauti ya shetani. Hebu kataa hiyo hali. Ukiona kuna hali fulani inakukataza, usikubali hiyo hali, usikubali. Fanya haraka uje huku mbele, ili Bwana aweze kukufungua haraka. Sogea huku mbele, sogea huku mbele, sogea huku mbele, sogea huku mbele. Kama kuna mtu amesalia huko, kama kuna mtu amesalia huko, bado Bwana anahitaji maisha yako ndugu yangu, bado Bwana anahitaji maisha yako ndugu yangu. Hebu jitahidi usogee hapa mbele, ukutane na Yesu aliye hai. Usikubali kijana kuondoka bila Yesu. Usikubali binti kuondoka bila Yesu. Usikubali ndugu yangu kuondoka bila Yesu. Yesu yupo hapa katika kiwanja hiki, anatamani ya kuokoa jioni ya leo, anatamani ya kuokoa jioni ya leo. Asante. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Shangilie Bwana wa mbinguni.
Haleluya. Haleluya. Wewe uliyepita hapo mbele, Mungu anakuona wa thamani sana. Anakuona ni wa thamani sana kuliko vile ambavyo yamkini wewe mwenyewe umejithamini katika maisha yako. Yamkini umewahi.
Nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana na Mwokozi maisha yangu,
Nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
pokee wewe Bwana na Mwokozi maisha yangu,
Naomba ufute jina langu, naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha hukumu.
naomba ufute jina langu, naomba ufute jina langu
Naomba uandike jina langu, naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
naomba ufute
Asante Yesu kwa kunikubali, asante Yesu kwa kunikubali.
kunikubali. Asante Yesu.
Kuanzia leo ukawe mlinzi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Amen. Hebu watumishi wa Mungu tuweke mikono juu yao. Bwana aende kuweka ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninakusihi kwa neema yako ambayo Bwana umeachilia juu ya watoto wako. Ninaamini ya kwamba kuna kusudi ambalo Mungu umeliachilia sasa. Baba, ni kweli maisha yao yalikuwa si mazuri mbele zako, lakini ninakutaka tena jioni ya leo ukawapokee wana wako, ukawafanye upya kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila namna ya mapepo, kila Majini, kila namna ilimkera, ninaviangusha kwa jina la Yesu. Angusha sasa Bwana, kila vitisho operation juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, maana kuwapokea. Asante Yesu, maana kuwaokoa. Asante Yesu, maana kuwaepusha na kila laana na kila mikosi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni Mungu peke yako unayestahili katika maisha yetu. Wewe ni Mungu peke yako unayeweza Bwana. Asante Jehova Shama, asante Jehova Nisi, asante Mungu mwenye nguvu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu tusikilizane, mliopita mbele, naomba umfuate yule mtu aliyesimama aliyenyosha mkono pale.
Hapa mbele haraka. Hatukuombi pesa, hatukuombi pesa yako. Njoo tu hapa, Bwana akuponye bure. Bwana natamani akuponye bure. Bwana natamani akuponye jioni ya leo. Usifanye mgumu moyo wako, na wewe uliyesalia bado una matatizo mengi. Njoo tu hapa mbele. Pengine kuna magonjwa sijayataja, unaona kabisa yanakusumbua, hupati amani, muda mwingine unalala unaota ndoto mbaya. Huyo ni ibilisi tu. Hebu kubali kusogea uje hapa mbele haraka. Kubali kusogea uje hapa mbele haraka, tuombe na hawa watu. Kubali kuja hapa uombewe, maana Bwana yupo kushughulika na haja zako. Basi mliofika hapa mbele, mtumishi wa Bwana mtawekea mikono na Bwana atatenda miujiza juu ya watu wake katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu hai.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watumishi wako hawamekubali Mungu, wana mateso makali yanawatesa, shetani amewatumikisha.
Tazama watumishi wako e Bwana, ninaamini ya kwamba yako mambo ambayo yanatesa kwa muda mrefu sasa. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu peke yako unaweza kuwasaidia.
Ninamwamuru shetani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni Mungu peke yako unaweza kuwawezesha. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunaachilia nguvu yako Bwana ndani yao, tunaachilia nguvu yako ndani yao katika jina la Yesu Kristo.
Wewe shetani uliyemkamata mama huyu, wewe shetani uliyemkamata baba huyu, toka ndani yake sasa, toka ndani yake sasa. Achilia kifua chake, achilia tumbo lake, achilia miguu yake, achilia kichwa chake.
Kila
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa UDOTA TV, ni siku ya tatu kabisa ya mkutano tukiwa katika mji huu wa Mpwapwa. Zimekuwa ni siku za baraka sana tangia tulipokuwa tumeanza siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu na leo siku ya Jumanne. Na hapa tupo na wenyeji watatuambia namna gani wanajisikia tukiwa katika mji huu wa Mpwapwa. Zimekuwa siku njema sana, of course watu wamekuwa wakibarikiwa, wakiokoka. Hata tupo na mchungaji hapo, atamuuliza maswali machache na baada ya hapo utasikia nini ambacho kinaendelea katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Peter Yared, ni mchungaji wa kanisa la Mpwapwa, pia ni katibu wa CCT wa wilaya ya Mpwapwa.
Amina, barikiwe sana.
Amina.
Labda unaweza kutuambia namna gani unajisikia tangia tumeanza mkutano mpaka leo ni siku ya tatu. Unajisikiaje? Unaona wana UDOM, ukiona CASFETA TAYOMI unajisikiaje?
Kwa kweli mkutano huu kwanza binafsi umekuwa baraka sana kwangu, lakini kwa watu wengi ambao wamekuja kwenye mkutano huu wameguswa sana na Injili na watu wamekuwa wagonjwa wanafunguliwa na kuponyaji. Kwa kifupi, huu mkutano umekuwa wa baraka sana kwa watu wa Mpwapwa.
Amen.
Kila mahali wanazungumzia jinsi walivyopokea mafundisho ya
Jambo jema. Na labda jambo moja tu la mwisho kwamba unawaambiaje wana Mpwapwa?
Kwa kweli wana Mpwapwa nawaambia wasipoteze fursa hii. Katika hizi siku ambazo mkutano unafanyika hapa, watakaoendelea kuja, Mungu atafanya vitu vikubwa sana kwao. Ni mkutano ambao ni wa pekee sana, umevuta watu wengi na watu wengi wamefunguliwa. Kwa hiyo watakao kuja, ninawaomba sana Mpwapwa wasipoteze fursa kwenye mkutano huu, waje wasikilize na wawe makini na waweze kupokea bila ambavyo Mungu amekusudia.
Amen. Barikiwe sana mchungaji. Amina. Barikiwe sana. Amina. Basi hii ni John naenda kufinalize.